Steve Jobs aliwahi kusema kuwa hatusemi chochote kuhusu bidhaa zetu za baadaye, sisi tunazifanyia kazi kimya, kisha tunastua ulimwengu kwa kuziachia kwa ulimwengu. Linapokuja swala la kufanya kazi kwa bidii, malengo yako au kutimiza kitu katika kile ambacho unataka kutimiza, kuna aina ya watu wawili. Aina ya kwanza ni wale ambao huweka malengo yao na kuwaambia kila mtu atakayesikiliza, kuyapost na kuchat na watu kuhusu malengo yao. Aina ya pili ni wale ambao wanaweka malengo na kuyafanyia kazi kwa bidii wakiwa kimya, na sivyo hivyo tu, na kuweza kushangaza watu. Kweli mtu anaweza kutimiza malengo yake kwa ufanisi mkubwa. Sasa wewe ni wa aina gani? Labda wewe ni aina ya kwanza, lakini wakati mwingine unapaswa kuchukua hatua ya kufanya kazi malengo yako ukiwa kimya. Kuwa kimya, potea, fanya kazi kwa bidii, then rudi na ushangaze ulimwengu katika kile ambacho kwa unakifanyia kazi. Ninazungumza na mtu ambaye amekataa kukaa kimya alipo, amekataa kukaa hapo alipo. Ninazungumza na mtu ambaye anahisi amechoka na maisha yake, anataka kubadilisha maisha yake, lakini hawezi kutoka kwenye hali ya kuridhika. Tunaishi kwenye utamaduni wa shughuli nyingi sasa hivi na zenye kelele, ambapo ni rahisi mtu kuweza kushindwa kuwa focus katika malengo yake au ndoto yake. Ni muda mwingine au ni njia pekee, muda mwingine na njia pekee ya kubadilisha malengo yako na kurudi kwenye mstari ni kukaa kimya, kujifungia kwenye chumba cha giza na focus kwa wewe mwenyewe. Wewe ndio muhusika, wewe ndio ambaye unakuchukua hatua, wewe ndio ambaye unaenda kufanyia kazi katika malengo yako. Ni muda kuwa focus na wewe mwenyewe, ni muda kuwa focus na maisha yako, ni muda kuwa focus na malengo yako kwa ukubwa zaidi na kuyafanyia kazi kwa bidii. Mtu anazawadiwa kwa umma kwa kile alichokifanya akiwa peke yake. Kuna muda unatakiwa kufuta app ambayo unaitumia, labda inakudistract, labda ndio ambayo inakufanya unashindwa kufanikisha malengo yako kwa wakati. Kuna muda unatakiwa kuwa mbali na watu au vitu ambavyo havikusaidii au watu ambao hawakusaidii na hawakusupport katika kufanikisha malengo na ndoto zako. Kuna muda si kila mtu ambaye unapaswa kumwambia kile ambacho unataka kuanza kuchukulia hatua. What is your next move? Sio kila mtu ambaye unaweza kumwambia what is your next move. Sio kila mtu ambaye unaweza kumwambia lengo lako ni lipi. Sio kila mtu ambaye unaweza kumwambia new resolution yako ni ipi. Sio kila mtu ambaye anapenda wewe uweze kufikia mafanikio. So kuna muda unatakiwa kukaa kimya, kuna muda unatakiwa kurudi hatua moja nyuma na focus on you. Kila mtu anataka mafanikio, kila mtu anataka kubadilika, kila mtu anataka kuwa na maisha mazuri na furaha, kila mtu anataka kuwa na mahusiano mazuri na yenye furaha. Lakini hakuna ambaye anataka kukaa kimya kwa miezi 2, kwa miezi 3, kwa mwaka au kwa miezi 6. Hakuna mtu ambaye anataka kukaa kimya na kufocus kwake yeye mwenyewe. Vipi kama unaweza kuwa focus kwa wewe mwenyewe? Hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna Instagram. Just focus on you. Unaweza kuzima simu yako just for a second, just for 1 hour. Unaweza kufuta asili kupitia maumivu, kuna kufanya kufanya kazi kwa mwendelezo mkubwa. Ni muda kujiangalia mwenyewe kwenye kioo. Just amka asubuhi na jiangalie mwenyewe kwenye kioo. Jiangalie kwenye kioo na jiulize unajisikiaje? Una furaha na hivyo ulivyo? Una mawazo? Unajisikia vibaya? Then ni muda wa kukaa kimya, jifungie na tafakari maisha yako. Ndoto na malengo yako ambayo unataka kuyaweka mwaka 2023, ni muda sawa kuanza kuchukua hatua stahiki na sahihi ya kuweza kuyafanikisha. Kwa hiyo wote ambao unaona waliofanikiwa, wana michezo, wasanii, actually wametengenezwa kwenye giza. Tunasherekea na kuwatakia heri siku zao za kuzaliwa. Wanatuonesha, I mean, tunaonesha kuwa sisi ni watu ambao tunashabikia kazi zao, ni mashujaa wao. Tunawashangilia na kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunashare posti zao kwenye kila mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Instagram. Tunaweka picha zao kwenye status zetu, tunawapenda na wanatufanya tujisikie tuna furaha, lakini hatujui story zao nyuma ya panzia. Haujui behind the scene huyo mtu ambaye unamuona leo amefanikiwa amepitia hatua gani, right? Ameumia kiasi gani? Tunapenda kuona kile ambacho unachokifanya, lakini hatujui ni hatua gani walizopita na maumivu gani ambayo waliopitia nyuma ya panzia. Hatujaona ufanyaji kazi wao kwa bidii, hatujui ni mara ngapi walilia, ni mara ngapi wameomba kwa ndoto zao na malengo yao wafanikiwe, ni usiku mingapi wamefanya kazi kwa bidii bila ya kulala. Tunaona leo Diamond anasherehekea mafanikio yake, tunapenda na kushare kile ambacho tunachokifanya. Tunaona Messi amefunga goli katika kombe la dunia, tunashare na tunasherehekea kile ambacho tunachokifanya, lakini unajua ni jinsi gani ambavyo amepoteza damu na chozi katika kuyafanikisha hayo? Ni kufanya kazi kwa bidii na kuweza kushinda kile ambacho anataka kukishinda katika maisha yake. Mwaka 2023 ni siku challenge wewe kufanya kazi kwa bidii, tena kimya.
Potea ili uweze kutengeneza progress, ili uweze kushangaza ulimwengu kwa mafanikio yako mwaka 2023. Tunapenda kutafuta tension, hatupendi kuvumilia, hatupendi kufanya kazi tukiwa kimya. Tunapenda kuambia watu malengo yetu, tunapenda kupost kwenye mitandao ya kijamii, mwaka huu nitafanya hiki, my vision board, my vision board, new resolution mwaka huu, my plan is this and this and this and this. Man, you need to stop that. Ni muda wa kuanza kuacha hilo. Focus wewe mwenyewe, posting your goals, posting your dreams haitakusaidia kama hautochukua hatua. Then after you post, baada ya kupost, nini ambacho unachofanya? Ni hatua gani ambayo unazichukua kuweza kuyafanikisha hayo ambayo unapost watu wengine wanayajua na kuyaona? Everybody anajua what is your next move. That's real bad. Ni muda wa kubadilika. Tunaendelea kuambia watu malengo yetu, na hiyo ni asili yetu actually. Sasa ni muda wa kuacha kuambia watu nini utafanya. Okay? Isikilize sauti yako ya ndani na jiamini wewe mwenyewe na chukua hatua. Usije ukajutia siku za usoni. Ni muda wa kuacha kuendelea kuscroll kwenye mitandao ya kijamii. Jipe time. Futa app ambayo unaiona haina msaada na wewe, ambayo inakuchukulia muda wako ambao muda ungewekeza katika kufanikisha au kufanyia kazi malengo yako na ndoto zako. Ni muda sasa kufuta Facebook, Instagram. Ni muda kukaa mbali na distractions. Hapana, sio tena. Quit distractions. Ni muda kuondoka kwenye distraction. Ni muda kuondoka kwenye kila kitu au kila mtu ambaye anakurudisha nyuma katika malengo yako. Sasa haijalishi ni ndoto au lengo gani ambalo unalo au ambao unataka kuanza kulifanyia kazi mwaka 2023, na kuchallenge, kaa mbali kabisa na vitu ambavyo havikusaidii katika kupiga hatua katika malengo yako au ndoto zako. Kaa mbali na watu ambao na wamekuwa toxic kwako, wamekuwa sumu kubwa ya kushindwa kufanikisha kile ambacho unachokihitaji. Unachohitaji ni kumanifest lengo lako ili uweze kulifanya liwe kweli. Leo anza kujiambia wewe mwenyewe kwamba nitafanya kazi kimya, sitoshare malengo yangu kwa watu, na nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii na nitafocus mwenyewe mwaka 2023. Focus on you. That's the aim. That's the goal. Focus on you 2023. I'm telling you, utakuja kuniambia progress kubwa ambayo utakuwa umepiga katika malengo yako, kwamba kila kitu unachokifanya kama ukianza kufocus on you kwako wewe mwenyewe na kuweza kufanyia malengo yako kazi kwa uzuri na kuchukua hatua. Acha kuambia watu wengine, acha kupost kwenye mitandao ya kijamii. Wewe endelea kukaa kimya, fanyia kazi malengo yako, endelea kufanya kila kinachohitajika ili uweze kuyafanikisha malengo yako mwaka 2023. Mwaka 2023 ni mwaka wa kuanza kuwa focus on yourself.